Bondia Karim H Saidi au Karim Mandonga amefanikiwa kushinda katika pambano lake usiku wa tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2022 dhidi ya bondia Ali Baba, pambano lilofanyika huko mkoani Arusha katika usiku wa mabingwa au acha inyeshe. Katika usiku huo bondia Ali Baba aliingia akiwa ndio mwenyeji wa pambano hilo, lakini mambo yameweza kumgeukiwa kwa bondia Karim H Saidi ambaye anasifika kwa tambo nyingi nje ya uwanja kwa kufanikiwa kumshinda bondia Ali Baba katika pambano hilo. Sasa mara baada ya kumalizika kwa pambano hilo, mabondia wote wawili wamezungumza na kituo cha Azam TV mara baada ya pambano hilo.
Lakini hapa naye Ali Baba Tarimo ambaye mara tatu tumekuona ukilamba canvas. Nini hasa ambacho kimetokea?
Amenisukuma mara mbili, ndio maana sijahesabiwa na referee. Ukipigwa punch ukienda chini, referee anakuhesabia.
Angalia kwa
Ukipigwa punch ukidondoka chini, referee atakuwa kuhesabie. Amekataa kunihesabia mara zote mbili, mara tatu. Kanihesabia mara moja. Na mimi nipeleka chini mara moja.
lakini nikikuangalia Ali Baba, moja kati ya kitu ambacho watu walikitegemea pengine utakuwa una target kwa Karim Mandonga, pengine alikuwa mjanja zaidi yako.
Ni game. Game unapomplani mtu kumpiga lazima naona kuplan naye kukataa.
Wewe umekubali kwamba Karim Mandonga amekushinda.
Aje hii game kapewa.
Kapewa tena.
Score round mbili, mimi nimescore round mbili. Amescore round mbili, mimi nimechukua round mbili. Mimi nimechukua round ya nne na round ya kwanza. Yeye amechukua round.
Lakini hujamwangusha hata mara moja.
Nimekwenda chini amehesabiwa.
Haya, asante sana.
Nashukuru.
Haya, ni Ali Baba huyo, lakini tayari ni naye hapa Mandonga mtu kazi. Taratibu bwana, taratibu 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 taratibu. Vipi bwana?
E bwana poa mwanangu.
Kwema, angalia kule bwana.
E bwana poa kabisa yani.
Kwa hiyo Pelesu Pelesu umefanya kazi.
Nilimtangaza huyu ni Alimama, lazima akutane na Pelesu Pelesu kwa Mandonga mtu kazi. Na kweli Alimama kaelewa. Kama chama cha ngumi kingeruhusu kuweka padi za vibao, huyu na wake ni makofi tu. Na nikamkadiria kaona huyu ni mzee. Lasi la kwanza ni mzee, cha pili mgonjwa, tatu mlevi. Nikaona nikimkamia na mbege anazokunywa hizi naweza nikamuua. Nikawa namchezea kiustaarabu mzee ili relax na enjoy.
Sasa leo kuna kitu nimekiona. Ulikuwa ukimtandika unaenda kwenye neutral corner, unakaa kama unasali hivi. Unakuwa kimya. Hii ni style gani? Unajua kuzoea hivyo, ukimpiga mtu unakuwa una zile moves zako, lakini leo ulikuwa unakaa kimya. Ni nini ile?
Hii staili ndio ya Pelesu Pelesu. Nilikwambia naleta ngumi Pelesu Pelesu inakuja kumpiga Alimama. Watu kila wakipinga, huyu ni Alibaba, nikamwambia hapana. Huyu ni Alimama na lazima apigike. Atake anapigwa, anataka anapigwa. Ile staili ya Pelesu Pelesu na Alimama kaielewa. Naamini kabisa Watanzania wote tujue fursa hii ya Meja Semunyu kumwandaa Karim Mandonga mtu kazi. Mechi Kibiura International.
Nini ngumi gani inafuata sasa manake? Pelesu Pelesu ushafanya kazi. Tutegemee nini?
Eh bwana, 10 inayofuata hiyo mwanangu. Kwa nikitoka hapa naenda kuchukua gari kwa Mo Green. Kuna tangazo lake la Mo Strong. Mo Strong anatangaza Mandonga mtu kazi.
Asante sana Mandonga.
Naenda kuchukua gari.
Asante sana.
Safari.
Shukrani sana. Asante sana.
Ni mabondia hao Karim H Saidi au Karim Mandonga pamoja na Ali Baba wakizungumza mara baada ya pambano hilo. Lakini kulikuwa na mapambano mengine ya utangulizi katika usiku huo. Ulingoni Mtanzania Batuli Yasini ambaye alizichapa na bondia Loveness Koka kutoka Malawi katika pambano la kwanza kabisa. Batuli Yasini mwanadada huyu alipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwa kumchapa Loveness kutoka huko nchini Malawi kwa pointi katika pambano hilo la kwanza. Lakini pia kulikuwa na pambano lingine kati ya bondia Mtanzania Hamadi Furahisha dhidi ya Gray Chimkwapulo kutoka nchini Malawi katika pambano la pili, na pambano hilo lilimalizika kwa Mtanzania mwingine Hamadi Furahisha akaipeperusha vyema pia bendera hiyo ya Tanzania kwa kumchapa bondia huyo kutoka nchini Malawi. Pambano lingine lilikuwa ni kati ya Osama Arabi ambaye yeye alipambana na bondia Selemani Mpinga katika pambano la tatu, na bondia Osama Arabi akafanikiwa kushinda kwa pointi dhidi ya Selemani Mpinga katika pambano la tatu. Pambano la nne lilikuwa ni kati ya bondia Jamali Kunoga dhidi ya Malawi ya Mikani Mkandawile katika pambano la nne hilo, ambapo bondia Jamali Kunoga naye alipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwa kumchapa bondia Malawi kwa pointi. Bondia Hassan Ndonga yeye alimchapa kwa TKO Ramadhani Kumbele dakika ya kwanza tu ya raundi ya kwanza ilitosha kabisa kumpa ushindi bondia Hassan Ndonga. Pambano la sita lilishuhudiwa kati ya wanadada wa Halima Vunja Bei ambaye alipigana na Zawadi, ambapo katika pambano hilo bondia Zawadi kutoka alichapwa kwa TKO na Halima Vunja Bei katika pambano hilo la sita. Pambano lingine katika usiku huo lilikuwa ni kati ya Osama Arabi ambaye yeye alishinda kwa mara ya kwanza katika mapambano matatu aliyocheza kulipwa, alishinda kwa kumchapa bondia Selemani Omari kwa pointi. Yohana Mchanja naye alishinda kwa pointi dhidi ya Haidari Mchanjo, wakati bondia Shabani Ndaro pia alimchapa mbabe wa Mandonga, hapa namzungumzia Shabani Kaoneka, katika pambano la 8. Pambano lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kati ya bondia Karim H Said au Karim Mandonga pia lilimalizika kwa bondia Karim H Said au Karim Mandonga kufanikiwa kushinda katika pambano hilo. Sasa nini mtazamo wako juu ya kile ambacho umekisikia hapa juu ya mapambano ya usiku wa tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2022? Tujadiliane katika sehemu comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unayo nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.
Lakini hapa naye Ali Baba Tarimo ambaye mara tatu tumekuona ukilamba canvas. Nini hasa ambacho kimetokea?
Amenisukuma mara mbili, ndio maana sijahesabiwa na referee. Ukipigwa punch ukienda chini referee anakuhesabia.
Angalia kwa
Ukipigwa punch ukidondoka chini referee atakuwa kuhesabie. Amekataa kunihesabia mara zote mbili, mara tatu. Kanihesabia mara moja. Na mimi nipeleka chini mara moja.
lakini nikikuangalia Alibaba, moja kati ya kitu ambacho watu walikitegemea pengine utakuwa una target kwa Karim Mandonga, pengine alikuwa mjanja zaidi yako.
Ni game. Game unapomplani mtu kumpiga lazima anaona kuplan na kukataa.
Wewe umekubali kwamba Karim Mandonga amekushinda, kapewa tena,
Aje hii game kapewa. Score round mbili, mimi nimescore round mbili. Amescore round mbili, mimi nimechukua round mbili. Mimi nimechukua round ya nne na round ya kwanza. Yeye amechukua round.
lakini hujamwangusha hata mara moja.
Nimekwenda chini amehesabiwa.
Haya, asante sana.
Nashukuru.
Haya, ni Alibaba huyo, lakini tayari ni naye hapa Mandonga mtukazi. Taratibu bwana, taratibu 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 taratibu. Vipi bwana?
Eh bwana poa mwanangu.
Wema, angalia kule bwana.
Eh bwana poa kabisa yani.
Kwa hiyo Pelesu Pelesu umefanya kazi.
Nilimtangaza huyu ni Alimama, lazima akutane na Pelesu Pelesu kwa Mandonga mtu kazi. Na kweli Alimama kaelewa kama chama cha ngumi kingeruhusu kuweka padi za vibao, huyu na wake ni makofi tu. Na nikamkadiria kaona huyu ni mzee. Lasi la kwanza ni mzee, cha pili mgonjwa, tatu mlevi. Nikaona nikimkamia na mbege naweza kunywa hizi, naweza nikamuua. Nikawa namchezea kiustaarabu mzee ili relax na enjoy.
Sasa leo kuna kitu nimekiona. Ulikuwa ukimtandika unaenda kwenye neutral corner, unakaa kama unasali hivi, unakuwa kimya. Hii ni staili gani? Unajua kuzoea hivyo, ukimpiga mtu unakuwa una zile move zako, lakini leo ulikuwa unakaa kimya. Ni nini ile?
Hii staili ndio ya Pelesu Pelesu. Nilikwambia naleta ngumi Pelesu Pelesu inakuja kumpiga Alimama. Watu kila wakipinga, huyu ni Alibaba, nikamwambia hapana, huyu ni Alimama na lazima apigike. Atake anapigwa, anataka anapigwa. Ile staili ya Pelesu Pelesu na Alimama kaielewa. Naamini kabisa Watanzania wote tujue fursa hii ya Meja Semunyu kumwandaa Karim Mandonga mtu kazi. Mechi Kibiura International.
Nini ngumi gani inafuata sasa? Manake Pelesu Pelesu ushafanya kazi, tutegemee nini?
Eh bwana, 10 inafuata hiyo mwanangu. Kwa nikitoka hapa naenda kuchukua gari kwa Mo Green. Kuna tangazo lake la Mo Strong. Mo Strong anatangaza Mandonga mtu kazi.
Asante sana Mandonga.
Naenda kuchukua gari kifahari.
Asante sana. Shukrani sana, asante sana. Shukrani sana.